Ah, Watanzania namna gani nyie? Namna gani nyie mwadipoti Wakenya wote wajao huko nchini mwenu? Namna gani mwatushtua sisi na vile sisi tumetulia hata hatuna mambo yenyu. Yo, usikii sasa mazee, hapa kuna ngori na penye ngori na kujia ni ati Wakenya mo. This time sasa ni Hanifa Hussein Khalid pamoja na Willy Mutunga. Na Willy Mutunga mazee ujue ni yule Chief Justice wa kitambo eh. Usikii sasa leo wamekuwa deported wakaambiwa ni aje, rudini nyinyi nchi yenu. Na ile noma iko hapa hivi ni ati kuna bazenga ako pande ya TZ anaitwa Tundu Lissu. Tundu Lissu ni opposition leader mazee, chama yake inaitwa Chadema. Na hiyo Chadema later this year kutakuwa na elections zenye Chadema kitu ya kwanza haitakuwa ina participate. Kitu ya pili, kiongozi wa Chadema huyo Tundu Lissu amekuwa charged with treason. Ile makosa yenye anawekewa ni ati yeye ana incite watu against kukataa kufanya election hiyo mtaa. Amekuanga akisema that kama hakutakuwa na electoral reforms hiyo mtaa, hakutakuwa na nini, hakutakuwa na elections. Mazee ujue pande ya TZ ni kungori design yenyewe, usikii elections zikisha announcewa tuseme na TEBC ya huko ama IEBC ya huko, unanipata, ikishafanya hizo mambo za ku announce elections hakuna kuappeal, wewe unaingia ingia mtaa kama umelose. Na sasa hizi ndio vitu zenye Lissu jo amekuanga anasema ni aje, hizi vitu si correct mazee, ni lazima zikuwe zinaangaliwa. Sasa mazee, ndio ujue penye uhusiano yetu na watu wa TZ mazee inaenda kuchemka, ujue ni ati hawa Wakenya watatu akina Willy Mutunga, Hussein Khalid na Hanifa wamesema ni lazima watasue gava ya TZ sababu gava ya TZ inavunja story ya jumuiya agreement yenye inasema that kunafaa kukuwe na freedom of movement ukiwa hapa hivi mazee katikati ya TZ na pande hapa hivi Kenya. Yo, sijui mazee mnacheki hii fight itaishia wapi? Na mimi nacheki tu inaendelea kukua ni beef ingine ngori katikati ya wase wa TZ juu wase wa TZ wanajam na Wakenya juu wanasema ati Wakenya tuko na shida zetu, lakini badala yetu kusort mashida zetu sisi tunashughulika na mashida za kwao. Ukianza wapata huko hivyo pande ya TZ wako zile za nyie Wakenya mtatukoma nyie, mbona mwashughulika na yetu pilipili nyinyi msioila ya waashia. Hebu achana kwa kapati mazee, hiyo mbogi imekula moto na sisi. Na kwanza ujue ni ngori akina Hanifa. Hanifa mazee walikuwa detained Nyerere Airport for 11 hours. Ati walifika huko saa 8 asubuhi. Saa 8. Alafu mazee wakafukuzwa 3 PM. So sijui mazee hizi ni gani, na bado nacheki gava yetu jo haijabonga anything, na pia sijui kama gava ya TZ sijaona any communication yenye wamepatiana wakasema ati tunawakataa waingie juu ya hii na hii na hii na hii. Nimecheki Willy Mutunga akisema ati wakikataza kuingia pande ya TZ walikuwa wanaambiwa tu kuna changamoto, kuna changamoto. Although si kila mtu wa Kenya alifukuzwa. Kuna Maraga alimake it kuingia huko. Maraga pia alikuwa ni former Chief Justice, but yeye alimake it kuingia huko, na yeye after vile alifika mpaka akasalimia Tundu Lissu akabonga bonga, alirudi akaachilia statement yake akisema ngati sio vizuri kabisa vile gava ya Kenya, gava ya TZ inafanyia sisi watu wa huku hivi mazee pande ya Kenya. Yo Watanzania vipi? Vipi? Ni vipi nyie?